Unajua kuna miujiza Yesu alifanya akasema, mkiniamini mimi mambo makubwa kuliko nayofanya mimi mtafanya. Mojawapo ya mambo zaidi aliyofanya Yesu ni kuwapa watu meno wasio na meno. Halo! Sasa kesho usikosekane, sema amen. Tangazo la pili nalotaka nikwambie, haya mahubiri yanarushwa duniani kote, watu wanasikia. Kwa hiyo ukikuja kwenye mkutano, kaa kama mtu wa kimataifa, sema amen. Sema amen. Yaani usikae kama mtu wa hapa Manyoni, kaa kama mtu wa kimataifa, kwa sababu mataifa mbalimbali ulimwenguni sasa yanasikiliza haya mahubiri na wanaona mambo yanafanyika. Mtu mwenye akili aseme amina. Leo na dakika chache za kuhubiri na kuombea watu. Wale walio na Biblia, tutafungua kitabu cha Mathayo. Samahani, naomba ukuje. Nilitaka nihubiri kitabu cha Mathayo 24, lakini leo nitaongea kitabu cha Yohana sura yake ya 10, na nitaongea sababu za kuja kwa Yesu duniani. Sema amen. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Hata wengine wanaona tumekuja hapa, wengine sema hawa walokole, manabii wa uongo hao. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Watu wengi hawajajua. Kitabu chake cha Yohana sura yake ya 10, na nitasoma ule mstari wa 9 mpaka 11. Biblia inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umeona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia. Mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Ndicho nataka niseme na wewe. Na nimesoma kitabu cha Injili ya Yohana kilichoandikwa na mtu jina lake anaitwa Yohana, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Kwanza alikuwa na wanafunzi watatu, Yohana, Petro na Yakobo. Halafu alikuwa na kundi lingine la pili, walikuwa wale thenashara. Thenashara maana yake ni 12, lakini alikuwa na kundi la wanafunzi 500, watu waliomfuata usiku na mchana wakisikiliza neno lake. Lakini alikuweko na mwanafunzi mmoja jina lake Yohana, yeye aliyekaa kwenye kifua chake. Huyu ndiye Yohana ambaye anamtaja Yesu kama ni Mungu. Anaanza injili yake na kusema maneno haya: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye kufanyika chochote. Na anasema ndani ya huyo neno kulikuwa na uzima. Anasema na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na anasema hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Na anasema palitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu akija katika ulimwengu, yaani alikuweko Yohana. Na ile sura ya pili Yohana anamuelezea Yesu anavyoyabadilisha maji kwenye Kana ya Galilaya yanakuwa divai. Ndiyo maana wajinga leo wanakunywa pombe, wanasema Yesu alibariki pombe. Yesu hakubariki pombe, aliyabadilisha maji yakawa divai. Ndiyo maana waliooza leo wakikutana na Yesu maisha yao yanabadilika. Ndiyo maana waganga wakikutana na Yesu maisha yao yanabadilika. Ndiyo maana machangudoa wakikutana na Yesu maisha yao yanabadilika. Ile sura ya 3 ya Yohana, Yesu anakutana na mtu mmoja, kiongozi wa dini, jina lake Nikodemo. Akamwendea Yesu nyakati za usiku, akamwambia, Mwalimu, tunajua ya kwamba umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kunena unayonena. Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, sipozaliwa mara ya pili kwa maji huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana kuna watu wanategemea watakwenda mbinguni kwa sala za mapadri, kwa sala za wachungaji. Ili uende mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama ni mke wa askofu lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama ni mtoto wa mchungaji lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama ni mwanakwaya lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama unacheza show, ili uingie mbinguni, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili, zaliwa mara ya pili. Ayayaya.
Mlango wa 4, Yesu anatoka Uyahudi, anapita kutoka Uyahudi, anatoka Galilaya kwenda Judea, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa duniani, Palestina ilikuwa imegawanywa katika mikoa mitatu. Kulikuwa na mkoa wa Judea, mahali kulikuwa na hekalu. Kulikuwa na mkoa wa Galilaya, mahali walikuwa wanakaa watu ambao ni wavuvi wa samaki. Kulikuwa na mkoa wa Samaria, na Samaria ilijengwa wakati wa Ahabu. Samaria inatokana na kilima kimoja kilichoitwa Samaria, na hapo ndio mahali panaitwa Samaria. Walikuwa wanakaa watu wapagani. Yesu wakati anakwenda Samaria, wakati anapita, wengine walikuwa wanazunguka. Yesu akapita katikati ya mji, na wakati anapita akafika kwenye kisima cha Yakobo, mahali panaitwa Shekemu. Ilikuwa saa 6 ya mchana. Akakutana na mwanamke kahaba, akaanza kumrembulia Yesu, macho yake kama kinyonga. Yesu akamwambia, mama, habari yako? Yule mama akaitikia, nzuri. Hujambo? Sijambo. Unaweza kunipa maji? Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwetu? Na kope zake za Kichina, maana siku hizi baba kila kitu cha Kichina Kichina. Halo, wacha nikwambie, nimekuja huku nimeshangaa, hakuna wadada wa Kichina Kichina, lakini Dar es Salaam kuna wadada wa Kichina Kichina. Kuna maziwa ya Kichina, kope za Kichina, macho ya Kichina, makalio ya Kichina, kila kitu ni Kichina Kichina tu. Sasa dada mmoja pale Dar es Salaam, eneo la Vingunguti, alikuwa na makalio yamebana kama mwanaume, akataka awe na makalio makubwa, akaenda kuchukua dawa kwa Wachina, akachoma sindano ya Kichina, makalio yawe manene, liwe libonge libonge. Alipochoma sindano mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kalio moja likalegea, likawa mzigo linalegea, kalio moja likawa dogo dogo, kalio lingine likawa mzigo, ikabidi aliweke kwenye mfuko wa safreti, anatembea amelishikilia kalio moja. Baba mmoja mjinga aliyekuwa anapenda mademu akasema, nataka niwe na mwanaume, niwe naume kama punda, niwakomeshe wadada. Akaenda akachukua dawa za Kichina akameza, akashangaa mara moja mdude unaburuza chini. Kwa hiyo anaubeba anauweka begani, ndiyo anatembea. Jamani, dawa za Kichina, jamani, dawa za Kichina wa Tanzania, mlio weusi kaeni kama weusi, mlio wembamba kaeni kama wembamba, mlio wafupi kaeni kuwa wafupi, mlio wanene kaeni na unene wenu. Dawa za Kichina, dawa za Kichina. Haleluya! Ukienda daa uwe makini kumtambua bibi na binti, kwa sababu wabibi wale anakirimu dawa, anaweka vidawa vya Kichina, anaweka vidawa vyake, anatembea kama msichana. Sasa kama wewe hujui, unaweza ukasema ni mchumbie yule mwanakwaya, yule anaimba kwaya, kumbe bibi wa miaka 65, kumbe mwenzako ametumia dawa za Kichina ili aonekane mdada. Maana mimi kanisani kwangu nimewafundisha washirika, wakiamka asubuhi, mtu akikwambia umeamkaje, mwambie nimeamka na Yesu. Umeshindaje? Mwambie nimeshinda na Yesu. Nimewambia hata kuomba sitaki mniombee Mungu mtangulie mchungaji, sitaki hayo maombi ya kishamba. Maana mkimwambia Mungu alitangulie, Mungu akienda maili 20 mimi niko nyuma. Sitaka. Wewe unafikiri Musa alimwambia Mungu tutangulie? Alimwambia hivyo Mungu? Wewe na akili. Ndio maana hata maombi mengine watu wakiombeaga chakula mimi sifumbi macho. Akimaliza naomba maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu, kiponye hiki chakula. Kwani umeambiwa kina corona hiki? Wewe pakua haraka haraka mwanangu, tule tuondoke, si akatokea mwenye pepo tukashinda njaa hapa. Wewe vipi? Wewe chakula kikiiva mwambie Bwana Yesu karibu tukule pamoja na wewe, amen. Nikienda kulala, unajua walokole ni waoga, ukitaka kujua walokole waoga wakati wakienda kulala. Baba, katika jina la Yesu tuzingire Baba, wachawi wanakuja, njoo ukae kwenye chumba changu uone. Mimi saa ya kulala siombi, mimi nashukuru tu. Namwambia Yesu asante kwa ulinzi wako mchana kutwa. Njoo tulale wote. Amen. Alafu saa ya usiku nikiamka ndio naomba. Lakini utakuta vilokole vioga vinavyoogopa wachawi. Mungu umesema utakuwa ukuta wa moto Baba.
Tuangalie wazee wengine, angalia Mungu, hata bundi jana nililia pale. Mungu angalia yule bibi niliyekutana naye na macho mekundu, Baba naomba usiku. Wewe hayo maombi ya hofu hayo ya nini? Hayo maombi ya hofu wenzako, tunashukuru tu. Yesu umenilinda mchana, njoo tulale pamoja. Alafu nalala na Yesu, na nikiamka asubuhi namwambia Yesu tumelala wote, tunaamka wote, tunakwenda shamba. Sasa kuna watu wanaomba maombi ya kishamba. Mungu mtangulie mchungaji anapokwenda Dodoma, mtangulie. Sasa bahati mbaya mchungaji hajaondoka hapa, Mungu ameshaondoka. Amefika kijiji gani cha kule mbele? Kijiji gani kule mbele? Wapi? Amefika Mungu yuko chali, mchungaji yuko hapa, wazee watamwacha. Hayo maombi kataeni wachungaji. Mimi nimekataa mwanangu, sitaki. Mimi nataka uniambie Baba, katika jina la Yesu uende na mchungaji. Hapo nasikia raha duniani. Mungu naomba uende na mchungaji, akienda shamba uende naye. Haya ndio maombi ya Musa, akamwambia Bwana, kama uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue, kwa sababu ni muhimu kwenda pamoja na Bwana. Biblia inasema naye Henoko akatembea pamoja na Bwana. Sio Bwana alimtangulia, sio Bwana alikuwa nyuma yake, alikwenda pamoja naye. Wacha niwaambie Watanzania, na Yesu akakutana na mwanamke Msamaria, anamkodolea macho. Yule mwanamke akajua nimepata buzi. Unajua walokole tunapendeza hata kama hatujapiga mswaki, sema amen. Yaani walokole hata kama hatujapaka mafuta mwanangu. Yaani ukiona tunatamani uolewe na mlokole. Tumependeza tu. Alafu walokole ni vijana kila leo, mtu mmoja aseme amina. Hawazeeki walokole. Unawakuta wabibi wale wako hapa wanacheza, waulize wana miaka 80 90, lakini ukutana nje unaweza ukapata maono ukamchumbia haraka haraka. Halo. Aliokoka hawavai kesha. Na Yesu akamtambua mwanamke Msamaria kwamba mwanamke Msamaria anahitaji la mwanaume, hiyo hitaji la mwanamke Msamaria. Akamwambia nipe maji mama. Na Yesu akamweleza akamwambia, mama, laiti ungalijua anayekuomba maji ni nani, ungemuomba akupe maji yaliyo hai. Akamwambia, Bwana, unatoa wapi hayo maji? Na kisima ni kirefu. Akamwambia, mimi ninayo maji, mtu akinywa hataona kiu tena. Akamwambia, Bwana, unipe hayo maji nisije hapa. Yesu akamwambia, nenda kamwite mume wako. Haya maji hayatolewi moja moja. Injili sio ya uchoyo, injili sio ya mtu mmoja mmoja. Injili ni dozi ya kila mmoja. Injili ni dozi ya Watanzania wote. Injili ni dozi ya Afrika. Injili ni dozi ya dunia. Hiyo maana injili inahubiriwa kila mahali, kwa watu wote wanahubiriwa. Ukatae usikatae, dini zipinge zisipinge, injili inahubiriwa kwa sababu wanadamu ni wa Mungu, wanadamu ni mali ya Mungu. Haleluya! Yesu akamwambia, kamwite mume wako. Akamwambia, Bwana, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, huna mume. Unao wanaume wangapi? Watano. Na uliye naye hata sasa bado unatafuta wa sita na wa saba. Nakumbuka wakati nahubiri pale Njombe, sehemu moja inaitwa Makete, dada mmoja akaokoka kahaba. Jioni akawa amekuja akamwambia mchungaji, nataka nionane na yule nabii. Akaja analia anasema, nisaidieni, ni kweli nimeokoka, lakini sijui nitaishije, kwa sababu kwa siku mimi lazima nilale na wanaume 15 20. Nisipolala na wanaume 15 20 sipate usingizi. Sasa nimeokoka na waza nitaishije mimi, maana bila kukutana na wanaume 10 20 usingizi siupati. Yaani nikipata wanaume watano, yani nalala kwa shida sana. Ili nipate wanaume nipate usingizi, lazima wanaume 15 20. Nikakangalia kale kadada kana kilo kati ya 45 mpaka 40. Wanaume wa 15 20 hao kanawapeleka wapi? Nikagundua tu ni pepo. Nikamwambia piga magoti, tukaichoma ile roho. Bali njema leo yule dada ni mwanakwaya, yuko anamwimbia Kristo. Wapendwa, kuna watu wanazini hata mbuzi hafikii. Yaani kuna watu ni wazinzi hata mbuzi hafikii. Wapi mnajua tabia ya mbuzi? Unajua tabia ya mbuzi? Yaani mbuzi huwaga halali, Mchana usiku. Bwana we, saa ya kunywa maji, ngoja kwanza ninywe maji. Bwana wewe, ngoja sasa nilale mwenzio, nimechoka mchana kutwa, nimezunguka na kula, nilale kidogo. Yaani ukiwa na mbuzi nyumbani hakulaliki, na kuna wanaume ni kama vibeberu vya mbuzi. Yaani kila mtaa akimwona binti alikuwa Dar es Salaam usije karudi tayari. Yaani hawalali ni vibeberu. Fata Yesu leo katika jina la Yesu. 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 Mlango wa 5. Yesu anafika mji mmoja tena akiwa kwenye sikukuu pale Yerusalemu, anakutana na mtu mmoja ambaye amekuwa ameparalyze miaka 38, yuko amelala, amelalia godoro mpaka limeoza linanuka, yuko hapo amelala. Yesu anamwambia wataka kuwa mzima? Yule jamaa akaanza manunguniko, oh, unajua nataka niingie kwenye birika, kuna watu wanatangulia. Unajua, ngoja niwaambie, kuna watu hawabarikiwi, sio kwamba Mungu hataki kuwabariki, ni kwa sababu ya manunguniko, ni kwa sababu ya maneno ya laana. Nilikuwa nahubiri pale Arusha, nikaambia Tanzania haijalaaniwa, Tanzania imebarikiwa, Tanzania imebarikiwa. Tanzania sio nchi maskini, Tanzania ni nchi tajiri. Piga kelele kwa Yesu, sema Tanzania ni nchi tajiri. Unajua kwa nini Tanzania sio maskini? Kwa nini Tanzania haijalaaniwa? Nikupe sababu tatu. Sababu ya kwanza, kwa nini Tanzania na Afrika haijalaaniwa? Sisi Afrika ndio tuliomtunza Yesu akiwa mtoto. Sema amen. Yesu alipozaliwa Wayahudi walimkataa. Kwa hiyo mama yake akakimbilia Misri, na unajua Misri ni Afrika. Kwa hiyo sisi tukakaa na Yesu miaka 12 tukamtunza wakati wao wamemkataa. Ndiyo maana ametupa upako leo, ndiyo maana ametupa mamlaka leo, ndiyo maana ametupa kibali leo. Lakini sababu ya pili, kwa nini Tanzania na Afrika haijalaaniwa? Sisi ndio tuliompokea Yesu msalaba. Halo! Halo! Sikiliza, wakati Yesu anakwenda Golgotha, hakuna mzungu aliyempokea Yesu msalaba, hakuna Mjapani aliyempokea Yesu msalaba. Ni jamaa mmoja Mwethiopia anaitwa Simoni Mkirene, ndiye aliyebeba msalaba wa Yesu, na kupitia msalaba wa Yesu Tanzania tumebarikiwa. Tanzania hatuna laana, Tanzania hatuna mikosi, Tanzania hatuna balaa. Nataka nikwambie leo, ukishaokoka wewe, laana zinaondoka, mikosi inaondoka, ufukara unaondoka, umasikini unaondoka. Piga kelele kwa Yesu nisikie.